Alright, habari za saizi mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV, kumbuka kwamba uko nami Sister G na leo kuletea kipindi cha habari ya MOZ Public TV. Hii sio taarifa ya habari bali ni habari ya Moze. Ni kipindi ambacho kinakupa taarifa za watu mashuhuri duniani. Nafikiri siku ya leo nipo sehemu fulani amazing ambako nimekutana na star wetu Good Boy ambaye ameenda kutoa ngoma ya fresh. Kwa hiyo kama ulikuwa hujamfahamu ndo huyo hapa sasa. Kwa hiyo tunaenda kupiga story moja mbili tatu. Kwa hiyo sitakuwa na mengi ya kumtambulisha ila ataenda kujitambulisha mwenyewe. Mambo ya familia nasemaje?
Fresh kwema, watu wazima wajambo, wako poa kabisa.
Okay, ni vizuri, sio mbaya, ila kuna mengi zaidi ambayo tulikuwa nayo na tukaona sio vema tuyaikalie, tukaona ni vizuri tuje tukuulize. Ya kipindi fulani tulikuona Grand Music, kwa hiyo ilikuwaje?
Ile ilikuwa story ndefu na isitoshe ni mziki, mziki kila sehemu na tawi lake, unaweza kukaa hapa ukaona panakufaa ukafanya au hapa hakufai unatoka, kama hivyo.
Yeah.
Ya, kwa hivyo.
Kwa hiyo Grand Music ulikuwa yani palikuwa hapakufai kabisa.
Kwa upande wangu kwa mazingira yale ya kipindi kile palikuwa hapanifai na mpaka sasa hivi niseme tu hapanifai tena, kwa kumaanisha kwamba sifanyi mziki wa kempo sasa hivi naelekea nje.
Okay.
Yeah.
Ni vizuri, sio mbaya, ila tumekuzoea kweli, tumekuzoea Good Boy. Ya kuna kipindi kingine tulikuona Star Music. Kwa hiyo tukawa na mengi ya kujiuliza kwa nini ametoka Grand Music ameenda Star Music.
Superstar Music ni lebo ambayo ilianzishwa watu wawili kama ndugu yangu na mimi. Kwa hiyo tulishika kaona baada hapo watu tu bado wana mziki wa kambini, ikabidi tu nikae pembeni kama mimi. Ya, ndio hivyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni lebo ambayo mlikuwa mmejimanage kama familia au vipi?
Ile lebo ilikuwa ikiwa na msimamizi ambaye anaitwa Boss Loko Boy. Ya, naye alirudi shuleni ikawa kama vile imetitia, lakini niliona mziki wa mle haukwenda vizuri kabisa yani, kama nilivyotaka mimi.
Okay.
Kutokana na ubishi watu wengi, unajua kila mtu kwenye watu wengi kila mtu ana la kwake, huyu ana hili, huyu naye ana hili. Sasa unakuta hapo haijengi kitu sana, unakuta wewe ambao una idea mziki kufika mbali hawakusikilizi, wote wanakuta wamefikiria mziki wa kambini, sababu tukiangalia kwa ufasaha kabisa Kepo na mziki wa staili moja. Yule hapa akitoa hivi akiona imetrend wote wanaenda huko. Kwa hiyo unashindwa kutofautisha mziki ya kambini. Kwa hiyo ukisikia tu ile watu wanapiga nadhani kundi lile lile, kumbe watu wengine tofauti. Ndio hivyo, ndio nikaamua kama mwenyewe nifanye mziki vizuri.
Na huko ulifanikiwa kupata ngoma ngapi?
Superstar Music ngoma zilikuwa kama nne hivi, ya nne ambazo zilitoka.
Yeah. Video na audio.
Video na audio.
Okay, ni vizuri. Katika ngoma zako tunazoea kuziona kweli, lakini ngoma fresh ulimshirikisha Follow. Na tukiangalia hapa nyumbani kwetu watu wengi wanasema kwamba Follow ni msumbufu nini. Kwa hiyo kwako ilikuwaje?
Follow sio msumbufu, hakunisumbua hapo kwenye location wala audio hakunisumbua. Ila location nataka kuleta cheche fulani kwa sababu muda ambao tulianza kuandaa location ya video alikuwa na mambo mengi sana ya kufanya, kwa hiyo tulikuwa tukipishana. Mimi nikitoka yeye anaingia, sio kwamba alinisumbua. Na mimi nikitoka naye anaingia location, ikatokea kila mtu ana tulikuwa pamoja kwenye video. Lakini hakunisumbua sana kivile. Na tulipishana tu kwenye muda. Mimi nimemaliza kazi yangu, naamua kwenda kupumzika na anaingia. Mimi nikiingia naye ametoka. Inakuwa kama hivyo yani, lakini kazi ilienda vizuri sana.
Nzuri, ila katika ngoma fresh ulituimbia sehemu moja kwamba umepiga collab na Follow bila management. Kwa hiyo tukawa na mengi ya kujiuliza.
Ya, kwa kazi ile, sababu ilikuwa kazi ambayo hadi haikutarajiwa kwanza kuwa na management, ila management ilikuwepo.
Yeah.
Kwa kuwa management ilikuwepo sasa haikutarajiwa kuwa na management, management alilala sana yani. Hadi mimi mwenyewe nikachukia.
Okay.
Ikafika wakati kule studio, ule mstari nikautunga moja kwa moja pale. Yenyewe kumaanisha kwamba simpi tena management hiyo kazi. Yaani ile kazi itakuwa kwenye channel yangu, itakuwa ndio kazi ya management. Ila management nipo studio kule kanisumbua, ni hela ya studio hajatuma, nafanya kazi kile hajafanya chochote yani. Nikaona hata kwenye video atanisumbua. Kwa hiyo ikabidi tu nipeleke kijeshi sasa, nitoe hela yangu afu nipeleke kijeshi hivyo tu yani. Ikawa hivyo yani. Na kuanzia hapo nikastop, kuanzia hapo management ikawa nikaona kama management hawana time na msanii, hawana malengo na msanii, wana malengo kivyao yani.
Yeah.
Ya ndio hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi umejimanage mwenyewe au vipi?
Ya, kila kitu najiendesha mimi mwenyewe. Sababu kwambia kuna msemo unasema jiajiri kabla hujaajiriwa ili ufanye vizuri. Ya, ili hata kuja pale management na anakuwa anakuogopa. Anafanya kazi anajua huyu dogo nikimwacha ataendelea. Oh, acha nifanye naye anavyotaka. Ndio hivyo. Yeah.
Okay, ni vizuri, sio mbaya ndugu mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV. Good Boy amekwambia jiajiri kabla hujaajiriwa. Ni vizuri, sio mbaya, ila katika kazi zako ni kazi ipi ambayo wewe mwenyewe ulijikubali kabisa ukaona imekutoa?
Kazi, yaani nikisema kwanza kazi ya pili hadi hapa fresh ambayo tumesimamia ni kazi ambayo nimezikubali zote.
Ila hususan sana Fresh. Fresh imefanya vizuri, yani jina lenyewe limeuza, jina la muziki lenyewe limeuza. Yani nilianza kuuza gazeti kabla sijaingia studio, gazeti la Fresh.
Au kwa sababu umefanya na Follow?
Unaweza ukafanya Follow lakini isifike mbali, na isifike kama inavyotegemewa. Ila inategemeana kwanza na maandishi yako yalivyoenda na muondoko wako unavyopeleka na kitu kinavyoenda. Unaona? Sio sababu imefanya Follow. Follow ni msanii mzuri yule anaweza, afu ana nyota pia kubwa na watu. Kwa hiyo na anachangia naye ni sababu moja wapo ya kufika mbali kwa Fresh.
Okay, ila kwenye video zako waga tunaona ni kali kali, kwa hiyo tunakuwa na mambo mengi ya kujiuliza. Je, ni director yupi ambao unamtumia zaidi? Maana kazi zako waga sio za kitoto kivile, yani ni za kishua kabisa.
Yeah.
Yeah.
Kwa kazi ambazo nazifanya video, kama mimi mwenyewe huwaga najikubali kwa mimi mwenyewe naweza kuweka video ikawa sawa. Lakini wanasema hauwezi ukavaa ukashika vitu viwili kwa wakati mmoja na ukaweza zaidi. Mimi mtu wa kwanza kabisa kumshukuru katika video zangu, director fulani anaitwa Mix Style. Mix Style anafanya vizuri sana. Ukiingia hata kwenye ukurasa wake wa Facebook, tumia hivyo ni Matolo.com kama unafuatilia na nini. Yeah. Yaani ni mtu fulani ambaye hata akishika picha yake inamaanisha. Yule ni director wangu wa kwanza ambaye anajua kunivisha mimi, kujua mimi nafanyaje kila kitu. Alafu kuna director na shooter. Shooter ni Tolo.
Okay.
Yeah, anatumia director Tolo ndio kwa sababu naye ana mawazo. Lakini mimi huwa na director wangu ambaye anaitwa Mix Style.
Okay.
Kwa yule ndio unakuta akisikia muziki anamwambia Tolo hapo inabidi tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Na inakuwa hivyo Tolo naye anatekeleza hadi kitu kinakubalika na unaona kama vile sipo ndani ya kempu, unaona kama vile nimeshoot nje, lakini kazi naifanyia humu humu nyumbani yani. Ndio hivyo.
Ni vizuri ila sio mbaya, ila kwa muonekano huo nimeona umepigilia suti fulani ya amazing ambako tulihitaji tufahamu. Je, umejishonea mwenyewe au vipi?
Hamna, suti hii imeshona muda mrefu sana. Ya, imeshona na fundi fulani. Ya, ni fundi tu.
Kwa hapo wewe mwenyewe unaweza ukanani inagharamia shilingi ngapi?
Suti hii nilishona juu chini, yani complete 60,000.
Usiniambie. Mbona hela nyingi hivyo?
Ya, ndio. Hamna, sio hela nyingi kwa kawaida, ndio hivyo ilivyo kwa suti. Labda kusema tu hapa kwa, yani sikwambia kwamba nimepiga sana zaidi vikali, hapa. Nimepiga kawaida tu, yani leo tu kawaida. Ila kuna muda mwingine unakuta nafikisha kuvaa 200,000 kwenye mwili, 300,000 kwenye mwili ipo.
Okay. Okay.
Lakini kwa leo tuseme tu ni koti ya juu, yani koti tu 30,000 tu ya kushona. Bado bei ya kitambaa nini mambo mengine.
Yeah.
Hayo yanaangalia sasa fundi mwenyewe na gharama, lakini nimeshavaa sikumbuki tena gharama vizuri ya suti.
Of course, Mr. Good Boy. Yeah, ni vizuri sio mbaya, ila leo tumekutana sehemu fulani amazing, upo studio. Kwa hiyo tutegemee nini kutoka kwako sisi kama fans wako?
Hapa kweli nipo studio, kwa kazi nimefanya kwa lugha tofauti kabisa kipekee ya ni Kifaransa ndio nimeimba.
Okay.
Na afu isitoshe kabla ya Kifaransa kijapanda kuna rumba inayofuata sasa hivi mimi na Eric Tokos.
Yeah.
Eric Tokos ni mtu wa ndani ya Nyota Asubuhi ya Etoile du Matin.
Amekushirikisha au ndio umemshirikisha?
Mimi ndo nimemshirikisha.
Okay.
Rumba inaitwa Usinidondoshe. Ni rumba kali, naamini itafanya vyema na watu wataipokea vyema. Ya, popote pale itachezwa yani. Ya, kweli.
Kwa hiyo hiyo usinidondoshe au na mimi sikudondoshe.
Yani inaitwa Usinidondoshe.
Okay.
Ubebe mgongo usinidondoshe. Ya, ndo maana yake.
Ni vizuri sio mbaya. Yeah, sisi kama fans wako siku ya leo unaweza kutuambiaje?
Kwa watazamaji wote ambao wanafuatilia TV hii ni kwamba tarehe 30 na upload rumba hiyo, na baada hapo wategemea kupata tena audio ya ngoma ya Kifaransa. Baada hapo tena watapata video ya rumba. Kwa hiyo tunaenda hivyo hivyo, yani ngazi kwa ngazi.
Yeah.
Yeah.
Ni vizuri sio mbaya, ila tungehitaji utupigie nani kapela kidogo tu kuhusiana na ngoma ya Fresh.
Na fresh.
Yeah.
Eti wanangu tupo klabu yani full makreti. Napiga kolabo bila management.
Yani ni fresh.
Mi ndo Jagwa nipo kwenye kiti.
Yani ni fresh.
Bude Boy na Follow tupo kwenye biti. Leo tuna pesa, leo tunakesha, kama hivyo fresh fresh ya.
Yeah, ni fresh kabisa, ni fresh. Okay, asante kwa muda wako ndugu mpenzi mtazamaji wa MOZ Public TV. Kumbuka kwamba ulikuwa nami Sister G, nyuma kamera yupo El Mika. Siku ya leo tumepiga story na ndugu Bude Boy. Ameenda kutueleza mambo mengi kabisa ambayo ulikuwa hujayasikia, lakini leo nimeenda kukupasha kabisa taarifa za ukweli, sijawahi kukuangusha, au sio? Kwa hiyo kaa kwa makini zaidi kuendelea kuwa pamoja nasi MOZ Public TV. Imeisha ikirudi pancha. Asante.